Nimemtaja Mheshimiwa Peter LIJUALIKALI, atafuatiwa na Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke. Mheshimiwa Musa Rashid Ntimizi ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusema Mheshimiwa Waziri Mkuu atakumbuka mwaka jana tulikuwa na ziara kule Kilombero mpaka Mlimba, tukafika kiwanda cha sukari cha Kilombero Illovo. Na pale nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu yeye mwenyewe baada ya kupokea ripoti ya Illovo akaona kwamba gawio la Illovo ni dogo sana ukilinganisha na viwanda vingine, japokuwa Illovo inazalisha kiasi kubwa sana. Akawauliza kwa nini mna gawio dogo kuliko viwanda vingine. Sasa nilikuwa natamani nijue kama hiyo tayari wameshaongeza pato hilo au bado ni vile vile. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hii hoja pia ya hivi hiki kiwanda tulizungumza pale, kwa sababu kiwanda kinaongeza uzalishaji, mimi nikaomba basi pia na maslahi ya wafanyakazi pia yaongezeke. Sasa nilikuwa natamani pia nifahamu kama hilo pia limeshakaa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya tano ilitoa ahadi ya kufufua viwanda ambavyo vimekufa tangu kwenye kampeni. Kule kwangu kuna kiwanda cha MMT, Mang'ula Machine Tools, ambacho kilikuwa ni kiwanda kikubwa sana kinachozalisha spare za karibu kila mashine kwenye nchi yetu. Hiki kiwanda serikali ilikibinafsisha. Nataka nijue status. Kiwanda hiki kimesharudi serikalini au bado kipo kwa mwekezaji? Ni kwa nini hakifanyi kazi iliyokusudiwa? Ni kwa nini? Kwa sababu kiwanda hiki kilikuwa kinafanya kazi hizi kwa ajili ya nchi nzima, sio tu Kilombero.
Taarifa.
Mheshimiwa LIJUALIKALI, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Omar Mgumba, Naibu Waziri wa Kilimo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa nataka kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge anayezungumza kuhusu kama alivyosema kwamba kwenye ziara Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba Waziri Mkuu ni kweli aliwauliza Kilombero kwamba gawio ni dogo, walikuwa wanatoa milioni 700. Nataka nimpe taarifa sasa hivi wanatoa bilioni 6, mwaka jana wametupa serikali kama gawio
Mheshimiwa LIJUALIKALI, unaipokea taarifa hiyo?
Sio vizuri, amesema bilioni 6.
bilioni 6.
Bilioni 6.
Oh, that's nice. Na nikupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hili. Sasa nilikuwa ninahitaji kama wanafanya hivyo basi fedha service levy inayokuja kwenye halmashauri ya Kilombero pia iongezeke, kwa sababu sio tu mpate kwenye serikali alafu sisi kwetu kule kwenye service levy ambayo inakwenda kwenye maji, kwenye barabara za mitaa, inakwenda kwenye huduma za afya, inabaki pale pale. Sasa niombe serikali kama wameongeza kwenye serikali kuu, tupambane, mtusaidie watuongezee na kwenye halmashauri yetu. Sisi tunapata kama milioni 200 hivi kwa mwaka, which is very, ambayo ni ndogo mno. Kwa mimi niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri, mmefanya kazi nzuri, tunaomba na sisi kwenye halmashauri yetu basi fedha hizi ziongezeke. Kama nilivyosema kwenye hoja yetu ya MMT, nataka nifahamu sasa, manake bunge ndio linaisha. Hoja ilikuwa ni ya kwenu serikali, mlitoa ahadi na mkasema mnafanyia kazi, mmefikia wapi? Kile kiwanda ilikuwa ni injini ya Tanzania. Reli unayoona hii reli ya Tazara imejengwa from pale. Kwa hiyo hicho kiwanda ndio kilikuwa kinatengeneza mataruma na mashine zote za ile reli. Watu walikuwa wanakosa spare wanapata MMT. Vijana wa Mang'ula, wa Ifakara, wa Kidatu walikuwa wanapata kazi pale. Leo kimekufa. Sasa nataka nijue mna mpango wowote au hakuna, ili kiwanda hiki kiweze kufanya kazi na watu wa Kilombero wapate pia ajira. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naomba nifahamu, tupo kwenye CORONA. Sijamsikia hata waziri hapa akija na analysis ni kwa kiasi gani CORONA inaathiri uchumi wetu. Sisi kama nchi tumejipangaje kupambana na athari za kiuchumi? Tunafahamu biashara zinafungwa, watu ambao walikuwa wanafanya biashara hizi za kwa mfano kwenye sekta ya maliasili, watu wanafunga biashara. Sasa tunawasaidiaje watu hawa watu kiuchumi? Tunaongea vipi na benki zetu? Wenzetu Kenya wameongea na benki angalau riba zipungue na hata ule muda wa watu tu haya marejesho basi kidogo ongezeke. Sasa sisi kwetu mbona kama kimya hivi? Yaani ina maana kweli sisi hakuna athari za kiuchumi kweli? Mbona kama vile tunaacha watu? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais anahitaji nchi isonge mbele, anataka mapato. Sasa biashara zinafungwa, watu hawa biashara hizi zikifungwa, hiyo kodi tunapata wapi? Leo shule za hizi shule zetu hizi, hao walimu wapate tena mishahara, nasikia wengine wanalalamika kwa mishahara wamefungiwa. Hizi shule tunawasiliaje wenye shule ambao wengine huenda walikopa kwenye mabenki waweze kulinda mtaji yao ili CORONA itakapokwisha waweze kumaintain biashara yao ambayo pia ni ajira. Sasa sisi kama serikali, sisi kama wawakilishi wa wananchi, mimi naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri ambaye uko hapa utusaidie kwenye uchumi, tunatatua vipi hizi changamoto? Tunaomba msikilize ya kwetu leo. Asante sana, Mungu awabariki.